Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kushinda tuzo ya msanii bora wa Afrika, mama yake amekuja na kumpongeza kwa kuposti picha yake na kuandika kwamba hongera Simba la Masimba Dangote, kisha akaweka akamtag Diamond Platnumz, akaweka emoji ya Simba, hongera Simba la Masimba Dangote. Diamond bana ameshinda tuzo ya MTV, msanii bora wa Afrika, akiwashinda kina Asake, Davido, Burna Boy na wengine. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Mama Dangote kuweza kumpongeza Diamond Platnumz. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Mama Dangote baada tu ya kumpongeza mwanae kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba hongera, nilikuwa napiga kura kila siku, yaani hapa moyo wangu umepoa na nimefurahi sana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kuna mtu atasema Diamond kanunua hiyo tuzo awashinde kina Burna Boy, Asake, wanashindwaje kununua wao? Akaweka emoji za kucheka. Watu na chuki zao zitazidi. Hongera Diamond Platnumz kwa kuipeperusha Tanzania, sasa imejulikana kimataifa. Simba ni mmoja tu, msimfananishe na vitu vya ajabu. Naambiwa kama kuna watu watakuja wazungumza ya kwamba Diamond Platnumz amenunua tuzo hii ya MTV, basi ashindwe na alegee. Lakini huyu hapa akasema kwamba hongera kwake, ni tuzo kubwa sana, lakini mbona umecheka kuposti? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu kaja na barabara zao zote Zanzibar yote ameishika kwa sababu mume wake ameshinda tuzo du. Lakini huyu hapa akaja akasema hongera Nasibu, Mungu aendelee kukutunza, uendelee kuipeperusha bendera, tunajivunia uwepo wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama tuzo bila 5G kwa treni. Lakini huyu hapa congratulations, hongera kwake Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hongera, hongera sana Diamond Platnumz. Watu wameendelea kumpongeza. Unajua hiyo ni tuzo kubwa sana. Cha kwanza ameliheshimisha taifa letu. Amejiheshimisha yeye mwenyewe kwa hao watu ambao walikuwa wanashindana nao. Ni moja ya tuzo kubwa sana, msanii bora wa Afrika. Lakini juzi kati tu hapa Diamond Platnumz, huu ni mwaka wake kweli, huu ni mwaka wake. Juzi kati hapa ametoka kuchukua msanii bora wa kiume wa East Africa, ni Afrika Mashariki. Sasa hivi ni msanii bora wa Afrika mwaka 2023. Huyu hapa akaja akasema kwamba mtuache sisi tuko na magoli 5. Hawa ni Yanga sasa wanaendelea kutamba. Hongera Diamond Platnumz Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema Simba hakuna mtu wa kufananishwa naye. Unaendelea kuliheshimisha taifa letu. Lakini bado tuzo ya dunia bro, Afrika tumemaliza, hatuna mpinzani kwa sasa. Naambiwa bado tuzo ya dunia kwa Afrika tumemaliza, hatuna mpinzani kwa sasa. Simba la Masimba Dangote, lakini congratulations to him, hongera kwake, lakini kubwa sana Mtanzania mmoja tu huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema go Simba go, watasema mpaka waseme Simba la Masimba Dangote, kwa heri Simba. Lakini nawatamani sana WCB for life. Lakini huyu hapa Mungu mkubwa sana, wamekucheka sana Nigeria, muda wa Simba kuwabuluza sasa mwaka huu kwake ni mzuri, alishajitabilia mwenyewe. Tupende vya kwetu jamani, tumpe maua yake. Kweli ameiwakilisha vizuri sana nchi yetu. Lakini karibu DM do tangazo hili, mama mdogo Zuchu na nyota yake jamani, kipenzi cha Lion Papa Tifa, congratulations.
My brother. Lakini huyu hapa mpongeze kwa kweli, dunia ipige kelele iseme Simba la Masimba Dangote Platnumz. Congratulations kama yangu timu bora Afrika. Lakini huyu hapa akaja akasema hongera, lakini Simba la Masimba Dangote umeshinda tuzo. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za almasi, akashukuru Mwenyezi Mungu, mtakuwa maskini tu jamani. Lakini akaja akasema Mwijaku anaendelea kumwonea wivu, huyu ndo msanii namba 1 duniani kwa sasa, ila watu wana roho mbaya tu, ila Diamond anajua sana jamani. Watu wanaomwonea wivu Diamond Platnumz. Diamond ameendelea kuliheshimisha taifa letu, anaendelea kushikilia alipokuwa anaamini. Shikilia na wewe unachokiamini, one day yes, utakuwa mtu mkubwa sana kwenye dunia hii. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.